Mimi nilikuwa nafurahia rafiki yangu anachumbiwa.
Mbona kama unatuficha kitu hivi?
Hapana, sio kweli.
Ila umeenjoy kuachana kwao.
Kwa kweli nimefurahi uongo zambi, japokuwa sijui, yani kimuvi movie bado sijui kama Mati nini kimemsibu. Mimi naona anazimia zimia tu, sijui hata na matatizo gani.
Sasa ndio vile kama wewe hujui, mimi sisi tunaotazama tunakwambia sasa. Mati anazimia zimia kwa sababu kaachwa na MANYANYA. Wewe una enjoy?
Kama kaachwa na MANYANYA nimeenjoy. Kwa sababu ndo dua zangu kila siku, ndo maombi yangu kila siku haya.
Anazungumza na Catherine, mmoja kati ya washiriki ambao wamefanya vizuri sana kwenye tamthilia hii ya Dunia. CATHE, mambo?
Poa.
Poa.
Niko poa.
Umependeza.
Asante.
Ramadhani leo na kwa lazima pia umefunga?
Mimi nafunga kwa lazima.
Chungu cha ngapi leo?
Sisi tumeanza tarehe 5. Kama sikosei ilikuwa Jumatano.
Kumbe wewe ni Mkristo safi, hadi unafunga?
Mi safi kabisa yani. Ni Mroma, ni Katoliki.
Unaamini kwa Bwana.
Ndio.
Ushirikina wewe?
Hapana.
Kweli?
Sijawahi kuamini katika hilo.
Sawa, mbona sasa ule uhusika ambao umepewa kwenye tamthilia leo unaenda kwa waganga inakuathiri kiasi gani ile?
Hapana, kwa sababu ile ni kazi, inabidi nikubaliane nayo tu. Ndio maana unaambiwa mkulima hachagui jembe.
Sawa, tuzungumzie vile ambavyo umeshiriki kwenye tamthilia ya Dunia. Hivi una enjoy kuona mahusiano ya Mati na MANYANYA?
Ki movie movie hapana, sijawahi kufurahia hata siku moja.
Na utaweza kuja kufurahia.
Siwezi hata siku moja.
Unaumiaje?
Sasa kwa sababu ile ni mwanaume ambaye nilikuwa nampenda.
Lakini sasa mbona hujawahi kumwambia kama unampenda?
Sasa si wanawake hatujaumbwa hivyo kwa ajili ya kuambia wanaume. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa naogopa ogopa kumwambia, kumbe ndo mwisho wa siku kaibiwa.
Wewe kwenye maisha ya kawaida, tukishaachia mbali na sanaa, mathalani ikatokea ukamuelewa, ukampenda mwanaume, ukatamani hivi ni awe mumeo, hutaweza kumwambia kwamba nakupenda wewe kaka?
Sijui ile, lakini akinifika ndo nitajua. Pengine naweza au siwezi. Si unajua mapenzi tena.
Dunia kwako ni tamthilia design gani? Vipi ambavyo imeweza kumkuza Mati huyu ambaye tunamtazama muda huu?
Mati au CATHE?
Oh, sorry, CATHE.
Kwa kweli imenifikisha mbali sana, tofauti na mwanzo. Nimefanya kazi nyingi, lakini Dunia ndo imefanya nifahamike zaidi. Kwa hiyo kwangu naichukulia kama vile kazi kubwa sana ambayo kama vile imekuja kunipa maisha mapya.
Mtaani watu wanakuchukuliaje kwa vile ambavyo umeshiriki ile tamthilia?
Yaani ni wananichukia mno sana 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 sana. Yaani wananichukia sana. Sio mtaani tu, hata kazi ikipostiwa utakuta matusi kwenye mitandao yangu ya kijamii ni matusi. Mtu hawezi kujua kwamba hii ni kazi. Yeye anakutukana. Yaani ile kazi yeye anachukulia ni kweli, kumbe ni kazi tu.
Waambie basi wale ambao wanakuchukia, hebu waambie bwana, mimi hili sio kweli, hili ni kazi tu, natafuta ugali mwenzenu.
Jamani, mi sipo hivyo. Kwanza mi ni mpole sana yani. Ile ni kazi tu. Kwa hiyo msinichukie jamani.
Ile siku ambayo MANYANYA anakuita pale anakuambia njoo panda juu hapa. Unajisikiaje ile? Temeka.
Kwanza nilijua napigwa. Mpaka kutoka salama pale namshukuru Mungu.
Afu mbona unamuogopa?
Nilijua kabisa leo na wewe namuogopa sana MANYANYA. Akiwa hayupo ndo hivyo najifanya fanya, ila namuogopa mno.
Lakini kwa kuvunjika kwa ile ndoa ama kuvunjika kwa tukio la kwenda kuvalishana pete kati ya CATHE, amini kati ya Mati na MANYANYA. Kuna namna yote ambayo umeshiriki pale, kuna fumbo tumekewa?
Sijui uko mbele, lakini kwa sasa hivi mimi sijui, sihusiki kwa lolote lile kwa kweli. Yule ni Mungu tukaamua hivyo basi, kaamua kunisaidia basi. Lakini mimi moyo wangu ulikuwa mweupe, avalishe tu hiyo pete basi, lakini sihusiki kwa lolote. Sijui huko mbele labda, ila kwa sasa hivi sihusiki kwa kweli.
Hausiki vile ambavyo unaingia unashangilia vile hata familia yenyewe inakushangaa.
Mimi nilikuwa nafurahia rafiki yangu anachumbiwa.
Mbona kama unatuficha kitu hivi?
Hapana, sio kweli.
Ila umeenjoy kuachana kwao.
Kwa kweli nimefurahi uongo zambi, japokuwa sijui, yani kimuvi movie bado sijui kama Mati nini kimemsibu. Mimi naona anazimia zimia tu, sijui hata na matatizo gani.
Sasa ndio vile kama wewe hujui, mimi sisi tunaotazama tunakwambia sasa. Mati anazimia zimia kwa sababu kaachwa na MANYANYA. Wewe una enjoy?
Kama kaachwa na MANYANYA nimeenjoy. Kwa sababu ndo dua zangu kila siku, ndo maombi yangu kila siku haya.
Vipi unaitibu jamii vile ambavyo unashiriki? Kuna namna yote ambayo unahisi kwamba unaisaidia jamii kwa wahusika wako?
Ndio, kwa sababu kwa uhusika wangu kuna watu wataepukana na marafiki, Kuna vitu nitavionyesha mle, kuna mtu ataangalia atasema, mbona rafiki yangu na mimi yuko hivi hivi, niepukane naye, ataepukana naye. Na kuna wengi sana wanasema, mimi nimeachana na rafiki yangu hivi hivi, kasi umenifundisha marafiki sio watu wazuri. Japo wananichukia, ila kuna namna nawafundisha.
Lakini wanaokuchukia unahisi wanakosea?
Hapana, hawakosei kulingana na uhusika ambao nimeucheza.
Kwa hiyo we fresh tu kwako.
Yaani fresh tena ndo na enjoy kwa sababu naona ujumbe unafika.
Wasanii mmekuwa ni watu ambao mkishaota mbao huwa mnakimbia. Yaani kwamba mkishapata majina mnahama. Tutarejie hili kwa Mati, kwa CATHE, siku ikitokea akawa msanii mkubwa naye akaondoka, mfano kama Kicheche kwa sasa hivi alikuwa amekaa kwa Basma pale akaondoka, na wewe unaweza ukavaa viatu vyake kweli?
Sijui, siwezi kusema ya kesho, lakini kwa mawazo yangu mimi sina huo mpango na Mungu aniepushie mbali kabisa, ila sijui, siwezi kusema. Sijui unanielewa? Yaani siwezi kusema nikamaliza maneno, ila sijui, kwa mimi sina huo mpango wa kuondoka leo wala kesho. Lakini sijui, maana mtu akipata pesa, pesa shetani, naweza nikapata pesa huyo nikaondoka, na nilisema siwezi kuondoka. Ila kwa mimi siwezi, ila sijui huko mbele nini kitatokea.
Kuna namna yote ambavyo Baba Asma huwa anawafavor kiasi kwamba mnahisi si sahihi kumwacha Solemba?
Kwanza sio sahihi kabisa kumwacha Solemba, kwa sababu ukiacha tu ni bosi wetu, ni kama baba kwetu. Yaani anatulea, sijui unaelewa? Anatulea, anatupenda, anafanya. Kwa hiyo yani mtu poa sana.
Ni ndio kwanza tuko season ya kwanza, kuna season ya pili pia. I think itafika hadi mwakani. Yeah.
Kuna kitu ambacho umejifunza pale?
Kikubwa sana jamani. Niacheni tu.
Kipi hicho?
Nimejifunza vitu vingi, kuna baadhi ya vitu vingi nilikuwa sivijui kama kukea mwanaume, kuhandle the way, kumbe itafika stage mwanaume ukiona hakuelewi anakuacha na kukimbia. Oya, hiyo situation ni ngumu mazee. Acheni.
Vile ambavyo ulikuwa unalalamika na mahusiano yako, kwa maana kwamba mumeo Manyanya, kuna namna fulani ambayo ilikuwa inatoka moyoni ulishapitia kwenye maisha yako ya kawaida, ama ni husika tulipewa kwenye tamthilia?
No, sijawahi kupitia situation kama hiyo, lakini mi huwa nikipewa character huwa naivaa. Yaani na feel hata nikiwa nacheza. Yeah. Kwa hiyo ilikuwa inaniuma kweli, nikawa nawakilisha vizuri, at least hata mtu ambaye anaenda kutazama na yeye ajifunze, nisafiri naye. By the way, nilisafiri na watu wengi sana. Yeah.
Uliumia?
Sana.
Aliyekuwa anakuonea huruma. Ulimwaga sana machozi.
Sana.
Hatimaye mume amerudi nyumbani.
Mungu ni mwema jamani, nimesali sana kama mlikuwa mnaona.
Ila nisajilie laini mpya.
Yaani hiyo siku sijui nilienjoy kwa kweli. Asanteni sana jamani.
Kwenye uhalisia sasa, kwenye hiyo moment kama ingekuwa ni umekutana nayo kweli, ungefanya ulichokifanya kwenye movie mle, ungefanya hivyo hivyo, kuwaita wazazi?
Yeah. Kabisa mimi ni mtu wa hivyo kwamba kuacha kuwaita wazazi, huwa namuomba Mungu sana, naiombea familia yangu, namwombea mume wangu. Kwa hiyo vitu nilivyofanya hata kwenye maisha yangu ningefanya hivyo. Yeah.
Ungefanya hivyo hivyo. Kuna watu wako kwenye ndoa na wanapitia yale. Mimi napitia comment sana. Unawashauri wafanye kile ambacho wewe umekifanya ili kuwarudisha wapenzi wao kuwa kama Manyanya alivyokuwa kwako?
Yeah, mimi nahisi ni